Wa kwanza sura ya 15 na mstari ule wa 50. Hasa ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni na waambieni ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, wafu watafufuliwa wasio na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wakufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wakufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litapokuwa lile neno liliandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Ku wapi, e mauti, kushinda kwako? U wapi, e mauti, uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya mauti ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe, atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu si bure. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ya faraja kwetu sote ambayo anatupa Mtume Paulo. Najua kufiwa sio jambo dogo, alizoeleki, lakini kufa kupo, japokuwa watu hawataki kusikia habari za kufa, na hakuna ajuaye atakufa lini, hiyo ni siri. Lakini hapo Paulo anatuambia huwa wa kuharibika utavaa kutokuharibika. Kwa hiyo anasema muimarike. Nimtie tu moyo ndugu yangu na mama waimarike, na sisi sote, kwamba japokuwa kufa kupo, lakini basi tujiimarishe katika Bwana. Lakini pia Daudi anasema kwenye ile Zaburi anazungumza kwamba Bwana utupe moyo wa hekima kuweza kuzihesabu siku zetu. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa muombe Mungu kwamba ajue anazitumiaje hizi siku ambazo alizonazo za ubatili hapa duniani, kwa sababu kama nilivyosema kufa kupo na watu wanaogopa sana. Ukisema habari za kufa, kila mtu hataki kabisa asema usizungumzie habari hizo, lakini kila mmoja ataonja mauti. Mimi na wewe tutaonja. Paulo anasema kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ujumbe wangu wa siku ya leo na ibada hii sio kwa ajili ya aliyetangulia, bali ibada hii ni kwa ajili yetu sisi. Maana yake kama inavyosemekana kuna harusi tatu, na kama hii hapa na yenyewe ni sherehe kwa maneno mengine. Unaweza usinielewe, lakini kila mmoja atazaliwa, ataolewa, atakufa. Kwa hiyo nataka tunisome neno la Mungu la kututia moyo sisi ambao tuliopo, na usiogope, sitahubiri muda mrefu sana, lakini ujumbe utafika. Na ujumbe wangu ambao nimepewa, nyakati za hatari. Nyakati za hatari. Na Paulo anasema watu hao ambao nitakawataja, anasema ujiepushe nao. Sio mimi bali ni Paulo. Nakumbuka maneno ya Yesu kama alipokufa, alipokuwa pale msalabani, akasema msinilie mimi, jililieni ninyi. Mtoto huyu mdogo tunaamini kabisa ni malaika wa Bwana, kwamba moja kwa moja anaenda kwa Mungu. Kazi ni kwako. Mwambie mwenzako kazi iko kwako. Utaenda? Hata ukiongea kwa unyonge tu, wewe uliza tu, utaenda kweli? Utamuona tena? Tutasema tunaone bandarini kule au naimba tu. Unajua watu wengine wanaimba tu hapo, lakini wala. Na uzuri kwa Mungu hakuna rushwa. Kwamba eti utafanya manuva yako ili uingie, hamna, utaingia. Mtoto huyu bwana Ndio maana nikasema, anasema sisi ambao najua Wakristo tunapofiwa kihalali hatutaki kulia. Sijui hata imetoka wapi, hatutaki kabisa kwamba itakuwa tusherekee, tufurahie, kwa sababu hapa dunia hii ni tabu. Kama unafikiria kutania, muulize mtoto anapozaliwa kama anataka. Kama angekuwa anataka asingelia. Asingelia. Angefurahi kila akizaliwa, niacheni jamani, mimi niacheni. Na mara mnamleta, anashangaa huku kule alikuwa anakaa anakula bure, air condition, kila kitu, unamleta kwenye shida. Unamleta huku King'ong'o kwenye milima. Anaona milima nitapandaje? Mungu atusaidie jamani. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Niseme nyakati za hatari. Nisome kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 3. Anasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Sasa ingekuwa ni mimi ungenipiga mawe, lakini kama una Biblia yako, Biblia inasema nyakati za hatari, kwamba anasema siku za mwisho hizo ambazo tunaziishi sasa hivi. Kama hujui kama siku za mwisho hizi ni nyakati za mwisho na ni nyakati za hatari. Anasema watu watakuwa wenye kujipenda wao wenyewe kuliko kumpenda Mungu. Wanajipenda nafsi zao. Sidhani kuna mtu ambaye hapa hajipendi. Kama ungekuwa hujipendi, wengine mmetoka kupika sasa hivi hapa, tungeona mmekuja na masizi na majivu, lakini unajipenda. Utavaa vizuri, unajipenda. Wengine wanajipulizia na ile kitu ya ps, ps, huku. Anafanya jamani? Anajipenda. Ni watu wenye kujipenda. Na utashangaa hata mtu akifa anataka azikwe vizuri. Yaani anaweza kaacha maagizo, mimi nikifa Bwana. Kuna wengine mpaka wanajitengenezea makaburi yao wenyewe. Uganda yuko mtu alikufa akazikwa na madola. Lakini bwana, ukizikwa na dola zetu hata sisi tutakufukua tu. Tunakuja umekuja uchi, utakuwa urudi utuachie hela zetu sisi kule, unaenda kufanya nazo nini? Kuna nchi moja, kuna mtu alikufa akatengenezewa kaburi la hatari. Sema hatari. Sababu siku za mwisho ni nyakati za hatari. Akatengenezewa kaburi la hatari. Yaani kaburi mpaka nyumba ni self contained, huko kuna kila kitu, kuna friji, kwa hiyo kuna wameweka mpaka hizi flat screen kule, wameweka bia na kila kitu. Akifika kwa sasa bwana, akisikia kiu tu anafungua anakunywa. Sasa wewe jiulize mwenyewe, hata chumba kimoja cha kukaa huna, alafu mtu anajengea mwingine akazikwa na hama gari kabisa. Watu wanajipenda. Yuko mmoja ametengeneza kaburi lake la bilioni sijui ngapi huko.
Anajiandalia ili watu wanajipenda. Ndio maana mtu akifa anataka azikwe vizuri. Na siku hizi kuna baadhi ya madhehebu kama uendi kanisani hawakuziki. Mimi nilishtushwa wakati mmoja ndugu yangu alipofariki, alikuwa endi kanisani, alafu ule msalaba wakauweka chini, alafu ndo wakaweka jeneza. Kwamba anasema huyu hajashinda huyu, kwa hiyo hakuna haja ya kumwekea msalaba, alafu wanamtupa hapo. Na wengine wanaogopa, hawaendi kanisani kwa sababu wanampenda Mungu. Wanaenda ili wakifa azikwe. Lakini nasemaga watu wana hofu ya bure tu. Ukifa wasipokuzika utanuka. Ukishanuka tu watakuzika wenyewe. Sasa wewe umekufa shida, yaani ukishakufa sasa wakuzike, wasikuzike, maada umefanya nani? Kwa unajua? Haujui walokufa baharini wamezikwa na nani? Sasa wewe mpaka utishiwe kwamba utazikwa ndio kanisani. Hii nyakati za hatari sana hizi. Hatari. Lakini naona pia tunawaonea wale walokufa kwa sababu kwani yeye anajua mzike wale ambao hawaendi, hata wako hapa wananiangalia hapo. Wako hapa tu. Tena leo wamejikuta wameingia tu hapa hivyo hivyo, wameingia hivyo, hata wengine hata kuingia hawataki kuingia. Bwana Mungu wa ajabu. Siku ukifa hata unataka kuingia kanisani, si utapelekwa tu, utakataa. Si utakuta umewekwa tu huko. Sasa kwa nini usiende wakati ukiwa sasa hivi? Mpaka usubiri mpaka eti utishiwe kwamba usipozikwa ndio hivi. Kwa hiyo wanajipenda, sio wanampenda Mungu, wanajipenda wenyewe. Anasema ni wenye kupenda fedha. Fedha sio mbaya, lakini kupenda fedha ndio mbaya. Kuna watu wanapenda fedha mpaka wanatoa roho za watu kwa sababu wanapenda fedha. Kwani nyie mnaangalia hapa wamama mnavunja ndoa za watu, mnavunja kwa sababu ya kutaka nini? Si ni pesa tu? Pesa unaamua kabisa. Na wababa walio hapa wanaangalia tu kwa nani huko, lakini kule kwa nyumba dogo kule ndio unapeleka hela vizuri. Watoto wako unawacha wanakula nini sijui hata inaitwa mende, Mlenda. Kule, alafu unakaa nyumba ya kupangisha, alafu kamjengea mchepuko self container, ushindwe kwa jina la Yesu. Hata mkiniangalia, kwani niliwaita? Si mmeitwa na mtoto hapa, mmekuja mwenyewe. Lazima tuwaambie ili kwa hiyo unakuta wanapenda fedha. Wamama hiyo fedha itakutokea puani tu. Watu ndio maana hawaendi kanisani, wanatafuta pesa. Mimi nakwambia nimefanya utafiti wangu, fedha sio kila kitu kwenye maisha. Unaweza kuwa na fedha, kama ungekuwa na fedha basi usingezuia usife, mbona unakufa? Kama fedha ingekuwa inakusaidia mbona unaumwa? Hata kama una fedha, kuna mama daktari anakuambia basi sisi hapa tumeshindwa. Fedha hizi ikakusaidia chochote. Watu wanapenda fedha waendi, ndio maana kanisani hawaendi kwa sababu wanatafuta pesa. Nyakati za mwisho, nyakati za hatari. Dada anajiuza kwa sababu anatafuta pesa. Hiyo pesa utapata na maradhi, utakufa. Wewe baba utakamatwa huko, utakatwa shingo. Wengine wanaiba, si ndivyo? Wanafanya ujambazi, wanafanya hivi, wanataka pesa. Ya nini? Ndio maana nasema kwamba utaua na kuridhika ni kitu kizuri. Tuko pamoja jamani, eh? Kwa hiyo watu wenye kupenda fedha. Ukiambia sasa mtu njoo kanisani, hata kuna wengine wajaji hapa leo kwa sababu wanatafuta nini? Fedha. Tangu umetafuta fedha mpaka leo uipati tu. Kwa hiyo ni nyakati za hatari. Mungu atusaidie sana. Hata mtu anaenda kanisani anakuwa na saa yake, anaangalia mchungaji maliza. Lakini kama wanajipenda akiwa baa kule wala leta tatu leta baridi mpaka saa 6 usiku. Wanalala huko huko kabisa.
Anakuja mke wangu ifungulie. Na amelewa. Analala mpaka na viatu. Jamani wakina mama, Mungu awasaidie jamani. Mnapitia mengi Mengi sana. Lakini kwa sababu watu wanajipenda, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao. Majanga mengi tunayapata ni kwa sababu sasa hivi watu wamekataa kutii wazazi. Unakuta mtu anambia mama yake, ungechelewa kidogo tu mimi ningekuzaa. Sasa si ameshakuzaa. Na kama utii wazazi wako unapunguza siku zako za kuishi. Kuna watu wanapigana kabisa na wazazi wao, wanaokwida kabisa. Nyakati za mwisho. Hivi fikia mama aliyekuzaa amekubeba miezi 9. Leo hii unakuja kumwambia ningekuzaa. Nyakati za hatari, si ndivyo jamani? Wasio na shukurani. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Labda nikwambie kidogo. Yuko mama mmoja alikuwa analalamika hana mtoto. Na akawa anajiona yeye katika watu wenye bahati mbaya duniani ni yeye. Sasa mawifi sasa. Kwani wewe mke ni wa kwako, ulimuoa wewe? Unaanza, oh, kaka yetu hapa ulikuja tu unakula, unaenda choo, hauna faida yoyote. Ha? Ulimuoa wewe. Kwani watoto ni zawadi kutoka kwa nani jamani? Kwa Mungu. Hakuna mtu anaweza kusababisha apate mtoto. Wewe ulipata mtoto, mshukuru Mungu. Sasa yule akawa analalamika, sasa mtoto analalamika. Kwa hiyo akasema wanamtesa, akaamua dawa ni moja tu, kujiua. Ndiyo, akaamua kwamba anajiua. Sasa akaenda porini. Kafika kwa porini, kasa mimi bwana, sababu za mtoto mimi sina faida tena. Na nasema hapa wasio na shukrani. Uhai wako uliokuwa nao tu tayari ni kitu cha kumshukuru Mungu. Wewe unalalamika una mtoto, kwa mwingine hata huyo mume hana. Sio unaelewa ninachosema? Sasa yuko kule porini akakutana, yuko na mama mwingine na yeye. Yeye anasema Mungu yatosha. Ana watoto 9. Lakini wale watoto sasa wengine ni majambazi, wengine ni machangudoa, wengine ni walevi, wengine wavuta unga. Sasa oh, kama kuwa na watoto ndo hivi, bora nife. Na yeye porini, wakakutana huko porini. Sasa huyu mmoja akasema, huyu yuko kule kwenye mti huu, sio kwa anatokea Iringa. Na huyu kwenye mti huu. Sasa akasema kabla sijajinyonga kwanza, ngoja kwanza tu, yani nimuulize huyu mwenzangu, sababu ni porini, kwamba sio rahisi kwamba huyu ametoka hapo huko porini bwana, anafanya nini? Kabla sijafa, ngoja kwanza nijue huyu. Basi akaenda, mwenzangu vipi? Akamwambia bwana, mimi niko huku kwa sababu sina mtoto. Kwa hiyo nimeona bora nife kwa sababu sina mtoto, nimechoka. Akaambia mwenzangu, wewe kwa nini? Akaambia na watoto 9 na hawa wamenifanya niwe kichaa kabisa, nataka nife kwa sababu na watoto 9. Basi kama akasema kama ni hivyo, mpango wa kufa tuachane nao. Wote wakarudi. Mwambie mwenzako mshukuru Mungu kwa kila kitu. Sasa kwa hiyo wewe una mtoto unalia. Huyu ana mtoto na yeye anafanya nini? Analia kwa sababu siku za mwisho ni za hatari. Unaweza ukawa na watoto ndio wengine, hata watoto wengine ndio wanaua wazazi wao. Kuna mzazi mmoja akamwandikia mtoto wake urithi kwamba bwana, hii itakuwa ya kwako, hii itakuwa ya kwako. Sasa yule mtoto anaangalia, huyu baba huyu mzee wanasema ni mnoko, mbona afi? Afe bwana sisi. Akasema dawa yake ndogo tu. Wameenda huko, kaenda kabamiza gari huko, akamgongesha kule, pwa! Baba akafa. Sasa unafikiri ndio hivyo, nyakati hizi za hatari, akamuua baba yake ili apate mali. Sasa ukishamuua nafikiri kwamba yote nakaaga siku mbili tatu basi hamna kitu. Nyakati hizi ni nyakati za hatari. Wasio na shukrani. Kwa hiyo mshukuru Mungu. Sasa mshukuru Mungu kwa kila jambo. Hata jambo hili bado ni kumshukuru nani? Mungu. Sisemi kwamba kufiwa ni kitu kidogo, ni kigumu, lakini kishatokea. Imeshatokea. Hakuna jinsi. Anasema wasio safi, wasiopenda wa kwao.
Unajua Biblia inasema adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. Unaweza ukashangaa mume wako ndo akawa, najua nilikuwa nashangaga, mume wako anaweza akawa adui yako, mke wako anaweza akawa ni adui yako. Wataalamu wa saikolojia wanasema mwanamke akiamua kufanya ubaya, shetani anakaa chini anajifunza, yaani anachukua daftari anaanza kujifunza. Hizi yeah. Wewe angalia, sio semi, lakini ndio hivyo. Unaweza ukamnyanyasa mwanamke ukamfanya kila kitu, siku akiamua sasa yeye anafanya ya kwake, shetani anakaa chini anaanza kuandika notes kwamba bwana, hii kwa kweli hii sijawahi kuona. Hii ni mpya hii. Sijawahi kuona. Wewe kama unafikiri kutania kauliza wasichana wa ndani wale. Yuko mmoja mama, huyo mama wa nyumba anajifanya yeye ana pesa, anaongea na kizungu, yeah, yes, no, yeah, nini nini. Anamnyanyasa yule mtoto. Akamwambia wewe nitakukomesha. Shetani kabisa, shetani kwanza akaangalia kwamba hii sijawahi kuona. Sababu alichokifanya ni kumweka yule mtoto kwenye oven. Ndio hivyo. Alafu anasema usifikiri nakupa story. Hizi ni vitu vya kweli kabisa vipo kwenye oven. Wakamweka pap, ukifungua hivi. Yaani ukifungua hivi, hii ukifungua hivi, yaani kwanza wewe kama sio Muhimbili unaweza kukotea, wengine wanakuta mabwepande wote wajikuta. Alafu ukifufuka tena ukiangalia tena ile picha ikija una nani tena unarudi. Mwambie nyakati hizi ni za hatari. Wewe nataka kuambia unakaa na msichana wa ndani usijifanye eti hela zako hazitakusaidia. Sasa wewe unamwacha pale, yeye ndio anakaa na watoto wako. Mwingine aliwakomesha kabisa. Akawekea, yani anapika chai, anaweka na mkojo kidogo. Yani inapendeza, yani anawekea chachandu kidogo. Si unajifanya mjanja? Unakuja. Sina wagaze mkojo wangu vipi? Mtamu kweli kweli. Yuko mmoja bwana alimuuzi msichana wake wa ndani, yeye hajamfanya kikubwa sana. Yeye alichokifanya tu akaenda akanywa chumbani kwao.